Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na moja kati ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti picha hizi hapo, location hapo ikiwa inasoma Los Angeles, California. Hamisa Mobetto bado yupo Marekani. Ameposti picha hizo na kuja kuandika moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kadri unavyojipenda, kadri unavyojipenda ndivyo utakavyojitenga na vitu ambavyo havikupendi. Kadri unavyojipenda ndivyo utakavyojitenga na vitu ambavyo havikupendi. Moja kati ya ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika baada ya kuposti picha hizo. Anakuambia kadri unavyojipenda ndivyo utakavyojitenga na vitu ambavyo havikupendi. Moja kati ya ujumbe ambao mashabiki zake wamekuja wakaendelea kumsifia sana. Unajua Hamisa Mobetto toka afanye interview na Mange Kimambi, mashabiki zake wamekuwa na furaha sana, wamekuwa wakimwagia sifa, ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke ni mpambanaji na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa baada ya kuposti picha hizo na ujumbe huo, shabiki huyu hapa akaja akasema kwamba Misa minyosho, Misa minyosho, Misa mlabata, star amekula maisha kwa sasa mpaka shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Ona sifa hizo zote zinamwagwa kwa Hamisa Mobetto. Kama unampenda Hamisa Mobetto like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashabiki wapya wa Hamisa Mobetto njooni taratibu na tukanyaga, kaeka emoji za kucheka, nampenda huyu dada jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shetani na mama mkwe wake wanalia, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Mariza watapoteza, watapoteza wao, warizani watapoteza, wamepotea wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pisi ya pua, kichwa zilizoshindikana. Lakini huyu hapa akaja akasema binti yangu, akaweka emoji za makopakopa, mama wa wajukuu zangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jeshi la mtu mmoja hilo, Misa wangu wewe, that is a true yourself faster. Lakini Mobetto huyu hapa akaja akasema kwamba kaka Diamond, naomba urudi hii zama, achana na hiyo mimba. Lakini baby girl, lakini huyu hapa akaja akasema madam hello. Huyu hapa akaja akasema nakupenda Hamisa wangu. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hakika wewe ni mwanamke wa shoka. Hakika wewe ni mwanamke wa shoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, wewe ni mama wa shoka. Unayemkuza ni bonge la kiongozi mwenye moyo wa usubutu. Hamisa Mobetto, wewe ni mama wa shoka. Unayemkuza Dylan sasa huyo ni kiongozi mwenye moyo wa usubutu. Karibu sana dia, anauza mashuka nyumbani. Oh, mwamba huyu hapa, ukimwona tu jua kuna mtu presha inamdondosha. Mwamba huyu hapa tu, ukimwona tu ujue kuna mtu presha inamdondosha. Lakini mrembo wa taifa Misa wangu, I love you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuna msiba huku dada Misa. Lakini huyu hapa mashallah. Lakini my beautiful toto wake akaweka emoji za makopa kopa, Misa Dola, Pisi ya Msela, Mobetto, Hamisa Mobetto, beautiful lady. Oh, lakini mtu na gari lake jamani. Oh, mtu na gari lake jamani. Lakini see you Madam Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema Mobetto, lakini kampuni yetu ina wadada wa kazi ndani, wanachapa kazi. I miss you baby, jibu WhatsApp yangu. I miss you baby, jibu WhatsApp yangu. Kati ya mashabiki ambao wana raha sana mwezi huu basi ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto kwa mwezi huu kiujumla wako na furaha iliyopitiliza baada tu ya kujua ukweli kwamba Diamond Platnumz Na mambo ambayo alimfanyia Hamisa Mobetto. Ndio maana Hamisa Mobetto anakuambia kwamba kadri unavyojipenda, kwa waliosoma Cuba watakuwa wameuelewa sana huu ujumbe. Kadri unavyojipenda ndivyo utakavyojitenga na vitu ambavyo havikupendi. Kadri unavyojipenda ndivyo utakavyojitenga na vitu ambavyo havikupendi. Kama umesoma Cuba utakuwa umeelewa nini Hamisa Mobetto alikuwa anamaanisha.